Hapo kabla ulimsikiliza Peter Msechu akizungumzia ishu ambayo ilikuwa imedili na watu wa Kigoma kwamba kama ana kilo 70 basi jua kwamba kilo 20 ni kwa sababu ya ubishi, kuna asilimia za kilo za chale, lakini pia kuna masuala ya kishirikina, yani masuala ya uchawi. Halafu zilizobaki ndio specific kilograms za mtu ambaye anazungumzwa. BabaLevo, bro, ni kweli kwamba mtu wa Kigoma anakuwa na mgawanyiko wa kilograms kwa namna hii?
Kigoma ubishi ni asili yetu sisi, tunabisha kwenye vitu ambavyo vina ukweli au vina uongo, lakini ukweli unajua kuna kitu unaweza kuambia kwamba hili ni shati la blue, lakini ukiliangalia ublue wake una nyeupe ndani yake.
So ndio sababu ya sifa ya watu wa Kigoma kuwa ni wabishi, au sio?
Tutabisha sana. Tutabisha sana. Na sisi tumeumbwa hivyo. Na sisi tunaomba kukosoa hata kama unachukia.
Limezungumzwa swala la chale kwamba chale pia zinakuwa na kilo zake 20. Ni aje kuhusu hii?
Machale hayo ni sehemu zote, wa Makonde ndio wanaongoza kwa chale. Muulize Harmonize.
Usinitanie bro, acha utani.
Ndio watu wa machale nini wa Masai, machale mengi. Kigoma mna mambo hivyo.
Kwa hiyo Kigoma sasa hivi shwari.
Kigoma sisi tuko vizuri. Tuko vizuri.
Na kwenye ushirikina pia unazungumziaje?
Ushirikina kila sehemu upo. Kila sehemu. Ni kama makanisa. Ukiwa na kanisa hatua 8 kutakuwa na mshirikina mmoja anapinga kanisa.
Basi poa, ni kuishi BabaLevo tu kwamba happy Christmas na mwaka mpya. Tutakutana 2020 kwenye mambo mengine kama haya. Yeah? Kama ni mtu wa Kigoma pia unaweza ukashare na mimi kupitia ukurasa wangu wa Instagram @prafpaparaz. Haya mambo yaliyoandikwa kwenye mitandao yana ukweli kwa kiasi gani? Kwani mtu wa Kigoma anaweza kuwa na chale takriban ngapi kwenye mwili wake? Vipi kuhusu ushirikina? Tusomane vizuri.